أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: عمل الشمس الرسمي يوم القيامة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kazi rasmi, kazi maalum ya jua siku ya Kiyama. Naam, laqad ishna ma'a ash-shamsi wa sababi harriha wa hararatiha fi al-jumu'atayn al-madiyatayn. Ijumaa mbili zilizopita, kwa wale ambao wapo sambamba nami, tuliishi na jua na akhbari zake na ukali wake wa kuchoma na sababu ya joto yake kuwa kubwa. Amma al-yawma sanaishu ma'a ash-shamsi fil akhirah. Kwa kuwa Ijumaa mbili zilizopita tulikuwa tukiishi na jua hapa duniani, kazi zake, faida zake, ukali wake, na kwa nini joto inazidi kuongezeka nchini mwetu na duniani kwa ujumla. Ijumaa ya leo tutaishi na jua huko akhera itakuwa ina kazi gani siku hiyo? Ikhwata al-islami wal-iman, wa qabla an tukawwara ash-shamsu wa yujma'a bayna ash-shamsi wal-qamari yawm al-qiyamah wa turma fi an-nari kama dhakarna dhalika fi al-jumu'ati al-madiyati an sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ninachokitaka siku ya leo, kabla ya kukupeleka ndani ya kiini ya topiki yetu, kwanza tuanze mbali kidogo. Kabla ya jua na mwezi kukusanywa na kukunjwa kunjwa kwa ajili ya siku ya Kiyama, na baada ya dunia kuisha, jua na mwezi kukunjwa kunjwa na kutupwa ndani ya moto, kama ambavyo tulivyosema Ijumaa iliyopita kupitia katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad. Leo hii hunaka amalun rasmiyun lishamsi fi al-yawm al-asir. Kuna kazi maalumu kabisa ya jua katika siku iliyo nzito kabisa, siku ambayo watu watagawanywa katika makundi matatu. Hunaka man yadkhulu aljannata bighairi hisab, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Sampuli na kundi la kwanza la watu, wapo ambao wataingizwa peponi bila ya hisabu. Wa hunaka man sayuhasabun bihisabin yasir, na wapo ambao watahesabiwa lakini hisabu iliyo nyepesi na ndogo kabisa. Wa hunaka man yuhasabuna bihisabin asir, na kundi la tatu ni wale ambao watahesabiwa nukta hadi nukta, mstari hadi mstari, hisabu iliyo nzito kabisa. Siku hiyo jua itakuwa ina kazi maalum. Wa qabla an ujiba an hadha as-su'al la budda an atraha alaykum su'alan, ala wa huwa kaifa tudhhabu bishamsi min ad-dunya fi akhir az-zaman. Kabla ya kwenda akhera Lazima tujijengee suali ambalo ni muhimu mno. Qur'ani inathibitisha ya kuwa kila kitu kitaangamia hapa duniani. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, kitatoweka, kitaondoka. Atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mimi na wewe tutaondoka kwa kutolewa kwa roho, jua itaondoshwa kwa sampuli gani, kwa namna gani, kwa mtindo gani? Ndugu zangu, Qur'ani tukufu imezungumzia paragumu namna itakavyopigwa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Walaqad ikhtalafa ulamauna alajillau fi adadi nafakhati ssuri liyaumi alqiyama. Wanawachuoni kwanza wameikhtilafiana parapanda, paragumu litapigwa mara ngapi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Minhum man qala marratani wa minhum man qala thalatha. Wako waliosema paragumu litalia mara mbili na wengine wakasema mara tatu. Lakini Qur'ani tukufu katika suratu Az-Zumar aya nambari 67 hadi 68 inaeleza ya kuwa paragumu litapigwa mara mbili. Allah anasema wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa nufikha fi as-suri fasa'iqa man fi as-samawati wa man fi al-ardi illa ma sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Mahallu shahid, Allah anasema na paragumu parapanda litakapopigwa vitazimia, vitakufa vyote vilivyomo mbinguni hadi ardhini. Jua ikiwemo itaondokaje ondokaje katika ulimwengu huu. Allah anasema pulizo la kwanza watu watazimia na kufariki, na la pili watu watafufuka. Alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuna muda gani baina ya paragumu la kwanza na la pili? Akasema miaka 40. Tapigwa mara ya kwanza miaka 40 watu tutakufa. Baada ya miaka 40 ndipo la pili itakapopigwa kwa ajili ya kiyama. Wa hunaka farqun baina as-saati wal qiyama. Kuna tofauti baina ya maneno haya mawili. As-saa, yasalunaka 'ani as-saati ayyana mursaha, yasaluka an-nasu 'ani as-saa qul innama ilmuha 'inda rabbi. Saa ni nini na kiyama ni nini? Saa ni ule muda wa dunia kuondoka, kuisha. Yani ile taimu na saa na sekunde na dakika ambayo ameikadiria Jalla Jalaluhu, litakapofika ndipo paragumu litapigwa na dunia itaondoka. Ama kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ndugu zangu, paragumu mara ya kwanza litakapopigwa kila kitu kikaangamia. Wa inda an-nafkhi fi suri al-awwali yahliku kullu shay. Paragumu likipigwa mara ya kwanza kila kitu kitaondoka. Isma' ma'i kaifa tuhlaku shams. Hivi sasa sikiliza jua namna gani nayo itaondolewa, itaangamizwa.
Qur'ani katika Suratul Qiyama aya nambari 5 mpaka 12, Allah anasema bal yuridu al-insanu liyafjura amamah yasalu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasifa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Pindi ambapo jicho litakapodawa na mwezi litakapopatwa, mwezi utakapopatwa na jua kukusanywa pamoja na mwezi, jua na mwezi vitakusanywa, vitakutanishwa, vitakufa na kuangamia kwa pamoja, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Katika Suratu Takwir aya nambari 1, Allah anasema idha shamsu kuwirat, na jua litakapokunjwa. Kwa hiyo jua litakunjwa kunjwa, litakwenda kwa mtindo huo na kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo ndio kufa kwa jua ni kukunjwa kunjwa na kusukwa sukwa na kuondolewa kwa ukali wake na mwangaza wake, ndiyo kuondoka kwa jua. Ikhwata alislami wal iman, baada halaki kulli shay, baada ya kila kitu kuangamia kwa namna yake, kwa utaratibu wake, kwa mtindo wake, kama ambavyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nufikha fi suri thani, kisha paragumu likapigwa kwa mara ya pili. Waqama nnasu min quburihim, watu watasimama kutoka katika makaburi yao. Katika suratu Yasin wanasema qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Allah anasema hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Ndugu zangu, baada ya watu kufufuliwa, hisabu haitoanza papo kwa papo, bali kuna taratibu za kuiendea hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watasimama katika ardhul mahshar muda mrefu usiojulikana idadi yake. Katika suratul Ma'arij Allah anasema fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ni siku ambayo makadirio yake ni sawa na miaka 50,000. Katika suratul Hajj anasema wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mola wako ni sawa na siku 1000 kwa namna nyinyi mnavyohisabu na mnavyochukulia. Kwa hivyo advertise ya kwanza kabisa, jua litakapo, watu watakapofufuliwa kwa ajili ya kiyama, watu watakaposimamishwa hufatan uratan ghurlan, watu watafufuliwa wakiwa na hali tatu, kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tutawasomea katika khutba ya pili. Kwanza kabisa tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna nguo, uchi wa nyama. Pili, tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna viatu. Tatu, ghurlan. Baadhi ya wanawazuoni wanasema yani hali ya kuwa hawajatahiriwa. Hali kama hiyo ilimsutua na kumtisha Bibi Aisha, mama yetu As-Siddiqa bintu Siddiq Alhabibatu zawjatu Alhabib, alipomwambia Rasulullah, wanaume na wanawake watachanganyika katika uwanja mmoja, wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao, makabila, mataifa yote, dini zote, watu wa aina zote na jinsia zote. Tupo uchi wa nyama, hatuna viatu. Kila mmoja atafufuliwa katika ile hali yake ambayo alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika tumbo la mama yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Aisha, jambo la kiyama na uzito wa kiyama na uzito wa ufufuo na uzito wa ardhul mahshar litawapelekea watu kila mmoja kushughulika na ya kwake. Hakuna atakayegundua kuwa mwenzangu hana nguo au hana viatu. Ndugu zangu Waislamu, advertise ya kwanza kabisa na ndiyo akbaru a'mali shamsi fi yaumi alhisab, kazi kuu kabisa ya jua siku ya Kiyama, kama jaa fi sahihi Muslim biraqam 200 2864, hadithi nambari 2864 kutoka katika Sahihu Muslim, an Miqdad ibn al-Awsad anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala tudna ash-shamsu yawm al-qiyamah min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mil. Miqdad ibn al-Aswad anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema jua litasogea karibia na vichwa vya watu, au jua litasogezwa karibia na vichwa vya watu kiasi ambacho litakuwa karibu na wao kadri ya mil. Katika lugha ya Kiarabu tunaita mil, Kiswahili tunaita maili. Sulaimu ibn Amir anasema fa wallahi ma adri ma yani bilmil, amasafatu al-ardi am almilu alladhi tuktahalu bihi al-ain. Anasema neno la almil kwa kuwa ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, anasema wallahi sikupata kuifahamu vizuri katika hadithi hii. Almil maana yake nini? Ni mil ya maili bimaana ya masafa, au mil ni kile kitendo cha upakaji wa wanja. Ndugu zangu, kazi maalumu ya jua ni kusogezwa karibia na vichwa vya watu. Hata tukichukulia mili ya hapa ni maili moja, hebu niambieni maili moja umbali wake ukoje? Ikiwa jua hivi sasa iko mbali na sisi maili milioni 165, kama alivyosema mwanawachuoni Dr. Muhammad Ratib hafidhahullah, kwamba hivi sasa jua iko mbali na watu umbali wa masafa kilomita milioni 165. Lakini tazama akhbari zake, joto lake, kuchoma kwake na misukosuko yake. Sasa chukulia hivi sasa iko mbali nasi maili milioni 165, akhera itakuwa mbali nasi maili moja. Hapo hatuna nguo na hapo hatuna viatu, tupo kama vile ambavyo tulivyoumbwa. Katika Jamiu Tirmidhi ikaja wayuzdadu fi harriha, pamoja na kwamba jua litasogezwa takriban sawa na masafa ya maili moja kutokana na vichwa vyetu, lakini hapo hapo ukali wake utaongezwa maradufu. Nini matokeo ndugu zangu? Fama alladhi yahduth wama alladhi sayajri, kitu gani ambacho sasa Kitakachotokea na kipi kitakachojiri baada ya watu kufufuliwa? Kabla ya chochote, kwanza wakakusanywa katika ardhul mahshar, kisha jua likasogezwa karibia na vichwa vyao kwa kadri ya maili moja, na baadhi ya wanawachuoni wakasema akinyanyua mtu mkono wake juu anaweza akaligusa. Tunategemea nini sasa wakati huo? Na kipi kitakachotokea na yapi yatakayojiri na nini amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya jua kusogezwa kwa kadri ya mili moja kutokana na vichwa vya watu, kisha ardhi ikawa ni ya shaba, kisha watu hawana nguo, hawana viatu, hakuna kivuli, wote lazima wataonja joto la jua. Kipi kitakachotokea? Yapi yatakayojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, fahinaha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, matokeo yatakayotokana na ukali wa jua ambao umesogezwa karibia na vichwa vya watu na ukali wake kuongezwa mara mbili. Na tunaposema ukali wake kuongezwa mara mbili, sababu harri ash-shamsi wa hararatiha huwa tanafusu jahannam, sababu ya jua kuongezeka kwa ukali wake na kuchoma kwake na sababu ya joto kuwa kubwa katika mazingira na katika ulimwengu kwa ujumla. Wasomi wa kisasa kila mmoja ana kauli yake. Wapo wanaosema kukithiri kwa viwanda, wako wanaosema kukatwa kwa miti kunapelekea jua kuwa kali sana na joto kukithiri katika ulimwengu. Lakini sayyidu sadat wa qaidu alqadat arrahmatu almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد, kiongozi wa viongozi, bwana wa viumbe wote, msomi wa wasomi, al-insanu al-kamil, kiumbe pekee aliyekamilika asiyekuwa na dosari wala mapungufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari na tulitaja hadithi hii wiki iliyopita, alieleza sababu ya jua kuwa kali na joto kuwa kubwa pale aliposema ishtakati naru ila rabbiha, moto wa Jahannam ulishitaki, ulipeleka malalamiko maalum kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema ya Rab akala ba'dhi ba'da, ewe Allah, ninakaribia kuisha na kumalizika na kupoa mimi moto wako wa Jahannam. Kwa yapi? Moto unasema kwa kile kitendo cha kutafunana mimi kwa mimi. Waarabu wanasema annaru taakulu ba'daha ba'dan in lam tajid ma taakuluhu, moto Una tabia ya kulana yenyewe kwa yenyewe ikiwa itakosa kitu chakula. Kwa kuwa moto wa Jahannam upo na hivi sasa hakuna aliyeingizwa motoni, na watu wote wapo barzakh, kama ilivyokuja katika Suratul Anbiya, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na hapo mbele yao kuna barzakh, kituo maalum, watawekwa humo mpaka siku ambayo watafufuliwa wote kwa ujumla kabisa. Ikiwa ukali wa jua na kukithiri kwa joto kunatokana na moto wa Jahannam, kwa sababu moto ulipolalamika ya kuwa nina karibia kumalizika na kuisha na kupoa kwa kile kitendo cha kukosa kitu cha kula, ninakulana ndani kwa ndani. Allah subhanahu wa ta'ala, faadhina laha rabbuha an tatanaffasa binafasain, akaiambia basi ili usipate kuisha ukali wako ubaki vile vile, bali uongezeke maradufu, ili usipate kumalizana mwenyewe kwa mwenyewe na wenyewe kwa wenyewe, nimekuruhusu pumua mara mbili, kipindi cha baridi na kipindi cha joto. Nafas fi shita wa nafas fi saif. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mkiona jua ni kali na joto imekuwa kubwa kabisa, mujue ya kuwa Jahannam imepewa idhni ya kupumua, hivyo ipozeni joto lenu kwa kuswali. Faabriduha bisalah, ipozeni, ifanyeni kuwa baridi kwa kuswali. Sasa ndugu zangu, jua litasogezwa karibia na maili moja na ukali wake kuongezwa maradufu. Natija sasa, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fayakunu an-nasu ala qadri a'malihim fil araq. Watu, kitu cha kwanza kabisa ambacho kitawatesa ni kutokwa na majasho kwa wingi kabisa, na kila mtu atatokwa na jasho kwa kadri ya matendo yake, kiasi ambacho jua litapiga mwili na mwili kutoa jasho kwa wingi kabisa, na si jasho kama hivi sasa ambavyo jasho lako haliwezi kurowesha nguo zako zote, kama vile mtu aliyenyeshewa na mvua, bali jasho siku hiyo itakuwa kama bwawa, wewe ndo katikati ya bwawa la jasho lako. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faminhum man yakunu ila ka'bayhi, faminhum man yakunu ila ka'bayhi, miongoni mwa watu kwa kadri ya matendo yao majasho yatawatoka yatamzunguka kama mtu aliyekuwa yuko ndani ya dimbwi au mfereji au bwawa dogo, jasho lake litamfikia mpaka katika mafundo au vifundo viwili vya mguu wake. Kwa hiyo miguu, nyayo zote zitakuwa zimo ndani ya maji, maji ambayo yametokana na jasho lake, ni jasho hasa. Wa minhum ila rukbataihi, na miongoni mwao jasho litapanda mpaka katika magoti yao. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, na wapo ambao jasho lao litapanda mpaka kwenye usawa na mdomo wao. Wa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama biyadihi sharifa ila fihi. Akatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ishara kwamba na miongoni mwao watamezwa, jasho lao litawameza kiasi ambacho litawafikia sawa na usawa wa mdomo wao. Kisha akaonyesha kwa mkono mpaka katika usawa wa mdomo. Umeshawahi kuona maisha yako jasho linakutoka, alafu ardhi hainyonyi jasho, jasho lako linapanda kwa kadri ya matendo yako. Mwingine jasho litamfikia katika nyayo na vifundo vya nyayo, mwingine katika magoti, mwingine atamezwa na jasho lake. Mateso yaliyoje ndugu zangu! Hii ndiyo kazi maalumu kabisa ya jua siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakapofufua waja wake, haina maana ya kwamba hapo kwa hapo wa motoni nendeni motoni na wa peponi nendeni peponi, bali kuna tartibat, kuna taratibu maalum, kuna process maalum ambazo kila mtu atazipitia. Wapo baadhi ya wanawachuoni waliosema ni process kama 8, wengine wakasema ni process kama 9. Wako waliosema ya kwanza kabisa ni baada ya kufufuliwa na kuwekwa katika uwanja mmoja ulio maalumu kabisa. Jambo la kwanza litakaloanza ni jua ambalo duniani ilisukwasukwa na kukunjwa kunjwa na kukutanishwa na mwezi, bimaana kwamba imeuawa kwa mtindo huo na ikafa kwa mtindo huo. Jua itafufuliwa na itaambiwa ya kuwa una kazi maalum. Ndipo Mtume akasema itakapomaliza kazi yake maalum itakamatwa tena na kukunjwa kunjwa na kutupwa ndani ya moto wa Jahannam. Wenye falsafa, wenye akili, wanaotumia akili zaidi katika dini kuliko dalili, wakasema ya kuwa jua ina madhambi gani mpaka itupwe katika moto? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Hajj amethibitisha ya kuwa jua ni miongoni mwa viumbe ambavyo vinamsujudia yeye. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, akaanza washamsu wal qamar wan nujum ila akhir al-aya. Kwa kuwa jua linamwabudu Allah, jua inakosa gani mpaka itupwe motoni? Tulisema Ijumaa iliyopita, wanawachuoni wanasema jua kutupwa kwake ndani ya moto haina sababu ya kuwa jua ina madhambi, kwani si kila kitakachoingizwa motoni kinaadhibiwa. Wakatoa mfano wakasema malaika watakwemo ndani ya moto kwa ajili ya kusimamia adhabu ya Allah. Hal malaika wanaadhibiwa ndani ya moto? Allah anasema alaiha 19, ndani ya moto kuna malaika 19 wanaosimamia suala zima la adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jua itaingizwa motoni sio kwa mlango wa kuadhibiwa. Kauli ya kwanza, kwa mlango, kwa kuwa mule ndani wamo watu ambao walikuwa wakiabudia jua, wanaambiwa, wanafedheheshwa na kusutwa ya kuwa hichi ambacho mlikuwa mkikiabudia kinyume cha Allah kiko ndani ya moto, na nyinyi taubihan lahum. Kauli ya pili, jua inarudishwa motoni kwa sababu imeumbwa kutokana na moto. Ndugu zangu, hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia jua kuwa na faida nyingi sana kwetu sisi. Pamoja na faida, miongoni mwa kero zake ni kukithiri kwa joto lake na kwa ukali wake na kwa kuchoma kwake.
Pamoja na hayo, iko mbali nasi zaidi ya kilomita milioni 165. Vuta picha siku hiyo itakaposogezwa karibia na vichwa vyetu, kisha ukali wa joto lake na kuchoma kwake kutazidishwa maradufu na maradufu. Watu maalum ndio ambao watapata kivuli maalum. Namuomba Allah mimi na wewe atujalie kuwa miongoni mwa hao. Hivi sasa khutba yangu nihitimishe kwa ile hadithi ambayo niliwaahidi kuwapatia katika Ijumaa, katika wiki, katika khutba ya pili. Hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 6527, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wasallam yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamah hufatan uratan ghurlan. Qultu ya rasul Allah an-nisa'u war-rijalu jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd. Faqala sallallahu alayhi wasallam ya Aisha al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd. Aisha anasema amepata kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema watu wote watafufuliwa siku ya Kiyama katika sura tatu: hali ya kuwa hawana viatu, hali ya kuwa hawana nguo, na hali ya kuwa hawajatairiwa. Aisha akasema, ya Rasulullah, wanaume na wanawake wote watakusanywa katika hali kama hiyo ndani ya uwanja mmoja, wanatazamana wao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Aisha, jambo haliko hivyo, jambo ni zito kiasi ambacho litawapelekea watu hakuna atakayekuwa na akili ya kumtazama mwenzake. Katika riwaya nyingine akamwambia, hujasoma kauli ya Allah aliposema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, na mtoto atamkimbia mzazi wake, na mzazi atamkimbia mtoto wake, mume atamkimbia mke wake, mke atamkimbia mume wake. Kila mmoja ana jambo lake ambalo linamshughulisha. Mmoja wanawachuoni anasema, tukifufuliwa, wewe kama Mtanzania hautotafuta kukaa sehemu ambayo pana Watanzania, utatafuta kukaa pengine na Wachina, na Mchina atatafuta akae na Waafrika, na wewe Mtanzania utakwenda kukaa na Warusi na Wahindi. Kwa nini? Kwa sababu ile siku miongoni mwa wasifu wake watu kukimbiana. Kwa nini hasa watu wakimbiane? Hajui mtu kwamba pengine kuna mtu alimkosea kwa maksudi au bahati mbaya, atakapokutana naye katika uwanja wa Kiyama itakuwa sababu ya kumng'ang'ania na kusafiria mwili wake, kukufanya kama daraja, kwamba anakukamata kama vile Mtume alivyosema katika hadithi iliyo sahihi, watu wote waliouawa watakuja siku ya Kiyama, damu zikiwatoka, wamewakamata koo waliowaua, watasema ya Rabbi hadha qatalani fas'alhu lima qatalani, huyu ndiye aliyeniua, ewe Allah muulize kwa nini kaniua. Kwa hivyo utakimbia kesi, utatafuta kukaa na watu ambao hamjuani, si rahisi akakushtaki kwa sababu hujawahi kumkosea duniani kwa lolote lile. Ndugu zangu, hali hii ya jua kuwa katika hali kama hiyo ya ukali itaendelea na watu watateseka na majasho yao. Mwishoni kabisa watu watagundua mbinu, watagundua mbinu, bali watafanya Shura baina yao wakiwa chini ya uangalizi wa jua iliyokali kabisa, na kila mmoja akiogelea ndani ya dimbwi la majasho yake. Nasema jamani, hii hali mpaka lini? Jamani, hakuna mwenye idea, mwenye fikra, nini tufanye? Watagundua jambo ni jambo gani? Kipi kitakachotokea? Yapi yatakayojiri? Ujanja huu watautoa wapi? Na ni jambo gani ambalo ni kweli kabisa linaweza likawasaidia kwa namna moja au nyingine? Ila aljum'ati alqadimati biidhni almaula jalla fi ulah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين وأذل الحسد والحاسدين وأذل العين والعائنين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة. ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.